Hii siasa inakuwa very interesting.
Siasa ni interesting Tina, alafu unajua pia mtu utaenda kuongea kitu tena pahali ndio ulipo kwa kitu, lakini wewe roho yako iko kwingine.
Umeche iko kwingine. And that's why nasema Munai, na mimi kuambia, I mean, even before nikuje hewani, and I always say this. Hata kabla nitoka mimi kwanza kabisa naomba kama unaomba Mwenyezi Mungu, I'm going on air. Mwenyezi Mungu nitangulie, niongoze.
Niepushe na huyo Munai.
Niepushe na pepo. Sijui kama pepo ni wewe ama ni nani. But mimi huwa nakataa huyo pepo kabisa.
Na hata mimi hapa niepushe na mapepo za hizi dunia.
Kwa sababu naweza kuja hapa niseme kitu cha ajabu.
Ah, ndio Tina, ile ni kazi.
Sasa kama ule mama amepewa pesa Munai, kama amekuja kuomba pale.
Ukiitwa job Tina. Yes.
Na anakuja kuomba ita pub. I mean ni function, bonge la function.
Mungu Baba, tunakuja mbele yako na tunaomba ya kwamba Mungu Baba utuepushe.
Ngoja. We.
Eh?
You know this is so serious. I'm sure hata lala siku chache hata lala.
Hiyo pesa kupewa yote.
We want to come into agreement with the Kenya Kwisha, with the Kenya Kwanza women that every handwriting has been erased.
Yote. Nikupatie kama Tina tulikuwa tumeongea na kupatia 20,000, nikupatie yote.
I think hata DP mwenyewe amecheka hapo. Sasa hapo utafanya how do you even, aki Mungu, aki msaidie tu jamani.
Na sio peke yake Tina. Zinafanyika mingi sana.
I can imagine ile stress amepata.
Eh?
No, aki unaweza kuwa na depression.
Thank you. And on to we want to come into agreement with the Kenya Kwisha.
Sasa wewe nafikiri wewe ni nani? Unakuja kuleta maneno Kenya kwisha, wewe ndio umemaliza.
Nimewatch hiyo kitu mara mia. Mimi nimewatch hiyo kitu.
Eh?
I watched it.